Simba wamemsign winga teleza Keletso Makgalwa. Dadi nasikia nakimbia. Nasikia nakimbia sana na msimu uliopita akiwa Sekhukhune amefanya vizuri sana.
Okay. Sekhukhune United.
Sasa tutaungana muda sio mrefu na mmoja wa waandishi wa habari waandamizi Muthos Dube kutoka pale Afrika ya Kusini.
Ni Mtokolisi Dube.
Majina yao ni marefu sasa ukiyataja yote unaweza ukaharibu.
Au Malume mara nyingi tunamuita hivyo Malume.
Yes.
Sio tu hivyo, kuna majina mengine yani ni jina ambalo jina la mtu kule, lakini sisi tukitamka inabidi kesho tuombe radhi TCRA.
Ni kabisa kabisa. Tutaungana naye hapa kuhusiana na huyu mchezaji, lakini wachambuzi hapa studio pia watatoa uchambuzi kwa namna ambavyo wanamfahamu huyu mchezaji. Rich Kiza, tupite na watu alafu tuanze taarifa yetu hapa.
Yes kabisa, asante sana Busongo Kaseka, asante sana Flavian Ayoko. Anasema wachambuzi, naomba kujua faini inazopigwa timu hiyo, zinazopigwa timu hicho kiwango cha fedha ndio kipo kwenye kanuni au wanajiamulia mambo? Na kama ni hivyo, je, timu ndogo inaweza kutozwa kiwango kikubwa kama Azam FC? Tutakuja kujibu vizuri sana hapa, lakini Dickson Frank, asante sana, unasema kutoka nyuma kituo cha polisi Tandale kuna mwanae Chuga, wanasikiliza vizuri kabisa uchambuzi wa Crown Sports hivi sasa. Asante sana Ngoni Baba Shop, unasema tukutane leo tucheki mechi ya bingwa Ufaransa kitaani kwangu. Huyu ni jirani yangu sana huyu.
Jirani yako huyo eh?
Ngoni ndugu yangu kabisa, jirani.
Okay. Huyo mcheki wote mechi leo. Yeah.
Yes, kuna siku nilienda pale kidogo alikuwa yuko busy na mimi nilikuwa nimeenda kula.
Yes, okay.
Lakini anasema anaitwa Saxon 7, anasema ukitumia jicho la kimpira katika zile timu nne, England ndio timu ambayo ni underdog, waliobaki wote ni current champions, World Cup, Euro na Copa America. England ana ubingwa gani currently zaidi ya ule 1966?
France ni current champion wa kitu gani?
Yani amesema yani katika miaka kadhaa iliyopita.
Sasa yeye kasema current. Unajua current ni wakati uliopo. Sasa wakati ulioko pale kuna mabingwa wawili tu, Spain na Argentina. Spain bingwa wa Euro, Argentina bingwa wa Copa America na kombe la dunia.
Labda anamaanisha kwamba angalau katika miaka karibu, ndio maana akasema
Sasa angesema maanake
Hiyo current amechanganya.
ndio maana anasema England ina ubingwa gani?
unajua ile neno moja linabadilisha maana nzima ya sentence.
Haya, sahihi.
Jamaa anasema mwanamke wangu amepata kazi Geita, anaona kabisa uhusiano unaenda kufa. Anaitwa Thomas Sport, lakini pia anasema anaitwa Faustin Family, anasema anaisikiliza show hivi sasa kutokea Marekani. Lakini pia anasema anaitwa Athmani Sheikh Dadu, anasema ile winga pale Msimbazi ni mashine kweli kweli, tukutane Simba Day. Lakini BBMC Company anasikiliza show hivi sasa. Dickson Frank anatufuatilia vizuri, lakini Omi Baba anasema ni captain wa kudumu sana kutoka pande za Dubai, anaisikiliza Crown Sports, anasema kwamba Simba Sports Club tupo Ngorongoro, Crown Sports patamu sana. Asante.
Yeah.
Benjamin P Kambi Mbaya anasema anatusikiliza hivi sasa kutoka pande za Nyamhoza Kigoma.
Ndio. Haya basi, na taarifa yetu ya kwanza kama tulivyosema, Keletso Makgalwa anajiunga na Simba. Huyu ni winga akitokea Afrika ya Kusini pale, mmoja wa mawinga wazuri sana. Wakina Jeff wanamfuatilia, wataniambia kuhusiana na namna ambavyo yupo, lakini Dube yeye yuko pale kabisa Afrika ya Kusini, manake yeye wanamuona kila siku, yani maisha mwandishi wa habari mwandamizi huyu Keletso pale yupo kama ambavyo sisi tuko hapa na wakina nani hapo
Huyo mwandishi wa habari
Chobwebo.
kina Chibwete. Sasa
wa kizamani.
ngoja tuungane hapa na Dube. Yes.
Alafu mtu anaulizaje swali kwamba wachambuzi, je, ni sahihi kuvaa miwani?
Anauliza. Dube, good morning brother.
Habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ni nzuri, habari za huko?
Uko poa?
Niko poa Afrika Kusini, ya mjambo?
Mimi niko fresh.
Ameishia.
Oh, safi sana Dube. Okay, Dube, we are discussing this winger Keletso Makgalwa from Sekhukhune. The man is red. We need to hear more about him. Is he capable to compete in Tanzanian Premier League?
Absolutely, man. I mean, this boy was developed at Mamelodi Sundowns. Pitso Mosimane promoted him to the first team.
Yes.
I mean, that already tells you the caliber of players. You've seen the caliber of players that have come out of that club. He was in the same group with the likes of, or maybe just behind the likes of Percy Tau. So he's a top player, very good player, good mentality. Let me tell you a story. This boy, one time he was playing, he was loaned out, because at Sundowns there were too many good players, so he couldn't make it.
So he had many loans, to different clubs, small clubs. He went to a club called All Stars. He went to Maritzburg. He went to Moroka Swallows. And then one time he then decided he was going to go to a club called Upington City in Northern Cape. That's like maybe 800 kilometers from where he stays. And when he went to that town, I'm told that he left his car behind. He was like, no, I'm going to work there. I'm going to focus. He went there, and I remember that season he scored 12 goals. In the following season, Sekhukhune, 12 goals, I think, and maybe 10 assists. The following season, Sekhukhune United signed him. Went into Sekhukhune, became one of their key players. I think in 66 games, he scored 6 goals and 20 assists. I think that's a good return for a winger. Can play on either wing. He's got pace, brave. He can take on players. He's got his final product is really good, so he's very creative. In a team like Simba, I think he's going to create a lot of goals, and he's going to score a lot of goals for Simba.
But Dube, in a modern football, even a wingers also they are scorers, is it? But if you see is statistic is just a winger to create more chances than scoring a goals.
Look, you must understand the South African Premier Soccer League is a very difficult league. It's not an easy league. It's a very competitive league. In terms of competitiveness, I mean, obviously higher than Tanzania. And if you go back and look at wingers, not just this boy, just across, even Sundowns wingers, and just look at the numbers, then you should be able to see that this is a very competitive player. Also consider the team that he plays for. He plays for Sekhukhune United, and he's not going to get a lot of chances in that team. He's not going to get a lot of assists, obviously because of the quality of players that he plays around. But in a team like Simba, where the team creates a lot of chances, he's playing around quality, high quality players, he's definitely going to score a lot of goals. But also I think the fact that Steve Barker, I mean, you spoke to me when Steve Barker came to Tanzania, and I told you that they've signed a top coach. He knows exactly what he will get from Keletso. He knows exactly how he'll use him. So I've no doubt that he's going to score a lot of goals and he's going to be a success in Tanzania.
People expecting that if you are a top player, especially you are playing in South African League, sometimes you must be maybe in these three top clubs like Mamelodi, maybe Kaizer Chiefs, but the player, it seems like he was in a middle club, not in these top clubs in South Africa.
So this boy, like I told you, he came through Mamelodi Sundowns. He's actually played for the senior team of Mamelodi Sundowns under Pitso Mosimane. But you look at the quality of, I mean, Sundowns on any season, they've got 40 plus players, high quality.
For how long he stayed in Mamelodi?
So he came through their development. So he would have been there for maybe when he was a kid, man, from about the age of 16, 17.
Okay.
Yeah, until about probably, I think he left Sundowns, it must have been 2020, 2021. So he probably was there for maybe 6 years or so.
Okay.
Of course, some of them in the youth setup. But Sundowns is a very difficult team to break into. So when you leave Sundowns, you obviously have to find yourself elsewhere. He's done that. He went to Sekhukhune. For many, I mean, even right now, Kaizer Chiefs fans are crying. They're saying, but why is this player going to Tanzania when we want him? They want him at Kaizer Chiefs. But obviously, local clubs don't, some of these clubs don't do business together because they don't want to strengthen an opponent. If Keletso goes to a Kaizer Chiefs, he transforms them. He changes how they play. That's for sure. So the fact that he's not in one of the top three teams is not an issue of his quality, but it's also an issue of his club not wanting to sell him to these clubs. Let me put this into perspective. So if a Kaizer Chiefs goes to Sekhukhune to sign him, they are asking them to pay 550,000, 600,000 US dollars. But when a Simba comes, the fee is a bit different, because they're not afraid that they're giving their player to a team that is going to hurt them in the league. So a bit difficult for these teams to do business together. So Keletso could easily be playing for a Kaizer Chiefs and I mean, he's also played in the national team. He's played in the youth national team. So his quality is not to be questioned.
Okay, Dube. Lastly, now our Tanzanian football is welcoming most of the South African athletes. How can we describe this? What does this reflect in our Tanzanian football at all?
Look, I mean, Tanzanian game is obviously a league that is growing. It's a league of interest to a lot of South Africans, for a number of reasons. Steve Barker goes to Simba because of Champions League. He wants to compete in that space. Keletso goes there because he's leaving Sekhukhune, who are not playing. I mean, they finished fifth last season. He's going to a club that's going to play in the Champions League.
Yeah.
Manqoba Mngqithi has made it clear that going to Young Africans, he actually wants to compete in the Champions League and he wants to see how far he can take a team ya Wananchi, in the Champions League. So I think those are the elements that are very important, but the game is growing. They're also able to earn competitive salaries, in that league, which is a good thing. So it's quite exciting for us just to see, and a lot of South Africans are going to be following the league after these moves.
And do you see any achievement in the future?
Do I see any achievement from...
Champions Leagues, I mean, for Tanzanian clubs, yes.
Oh, yeah, of course, 100%. Yeah, 100%. I mean, look, I think good coaching, man, transforms teams. You can see what Steve Barker has done to this Simba team. You know, I mean, Fadlu Davids rebuilt it, left it at a certain point. Steve Barker comes in and he takes it to the next level. I don't think Steve Barker lost the game, did he, when he took over? So I think you can see there's confidence in the team. There's progress in terms of the project. They're going to be competitive in the African competitions, but also the fact that they're able to attract different kinds of players. Players have confidence in them. So I see Tanzanian teams also just taking that step further. I mean, there was a season where both Simba and Yanga, I think, got into the quarterfinals of I think the last eight of CAF. So there is progress, and I think it's going to even get better.
Okay, amazing. Dube, my colleague has a question to you.
Hello, Dube.
Yes, sir. How are you?
Doing great. How about you?
Good man, good man, good man.
Yes, I have one question to you, brother.
Mm-hmm.
Is it true Keletso turning down Yanga and choose Simba?
Look, I think Simba were first to approach Sekhukhune. Steve Barker was obviously first to approach Keletso. And I think by the time Yanga entered the picture, this boy, there was an agreement between the two clubs. So I wouldn't say he turned them down per se, but they were also interested. But the difference is that they came a bit late when Simba had already an agreement with Sekhukhune United over the services of the player.
Okay.
Okay. Dube, thank you very much, brother, for your time and we wish you all the best. Asante sana.
All right. Asante.
Okay, asante sana. Kamanda, huyu ni mchezaji ambaye kwa kumsikiliza hapa mwenzetu kutoka Afrika ya Kusini pale, amelelewa kwenye soka kabisa pale Mamelodi na kocha mwenyewe Pitso, na kumbe ni mchezaji ambaye amepitia mazingira yote ya ukuaji wa kimpira.
Kwa mujibu wa maelezo yake ni miaka 6, miaka 6 Mamelodi Sundowns.
Yes, miaka 6 pale Mamelodi pale.
Hii lakini si haikuwa mpaka aseme Dube. Ingekuwa rahisi tu kwa kuangalia profile yake hata kwenye Wikipedia. Ni mchezaji ambaye amepita kwenye academy ya Sundowns na alikuwa rated sana.
Ndio.
Unajua, kwa bahati mbaya kuna huwa maoni ya watu wengi wakati usajili kama huu ukifanyika yanakuwa ni kwa kumshusha huyo mchezaji, labda kwa sababu maybe kwa sababu ya utani ule wa Simba na Yanga.
Ndio.
Lakini is a good player. Ukiangalia namba, takwimu, ukiangalia achievements ambazo amekuwa nazo pale Sundowns. Kuna swali ambalo ulimuuliza Dube na kabla hajamaliza kuliuliza Ongeza swali lingine, kwa hiyo hakupata nafasi ya kukujibu.
Ndio.
Alikuwa anaelekea kusema kwamba Sundowns ni sehemu ngumu ku break through.
Ndio. Ndio.
Ni sehemu ambayo yani at any given moment Sundowns kuna wachezaji 40 ambao mchezaji yoyote pale anaweza kuja kukiwasha.
Ndio.
Ukipita kwa mfano kwenye peji za Sundowns leo ama jana, utaona kuna magolikipa wawili wamerudi, walikuwa kwa mkopo, Ismail Watenga pamoja na Ricardo Goss.
Okay.
Ni magolikipa. Ricardo Goss, imagine ni goalkeeper namba 2 wa Bafana Bafana, lakini hapati nafasi pale Mamelodi Sundowns kwa sababu tayari kuna mtu kama Dennis Onyango ambaye ni kipa namba 3 sasa hivi. Kuna Riyad Petersen ambaye ni kipa namba 2 na kipa namba 1 Ronwen Williams. Kwa hiyo mchezaji kuondoka Mamelodi Sundowns haimaanishi kwamba ni mchezaji mbaya, ni nafasi imekosekana. Kwa mfano kama leo kuna taarifa ya kiungo Mreno Miguel Reisinho anaondoka baada ya kucheza msimu mmoja.
Ndio.
Yani imagine mchezaji ambaye ni raia wa Ureno ambaye amekuwa developed Ureno, anakuja South Africa, anakosa nafasi baada ya msimu mmoja anaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo ni vigumu sana kupata nafasi pale, na haimaanishi kwamba wewe huna uwezo. Kwa hiyo alilelewa pale na kwa muda wake ambao amecheza effectively misimu miwili ambayo Sundowns wametoa ubingwa. Kwa hiyo ni mshindi wa medali ya ligi ya South Africa. Na baada ya hapo akawa anatafuta malisho sehemu nyingine, kwa sababu unajua mchezaji huwezi kuwa mzuri kama unakaa jukwaani, unakaa bench ama huna uhakika wa kucheza. Kwa hiyo wakati mwingine wachezaji hawa wa academy huwa wana disadvantage moja kwamba kwa mfano Sundowns pale technical director anaweza akapush usajili wa mtu, yule mchezaji lazima atacheza, na mtu ambaye
Hata kama coach.
lazima atacheza, kwani Rulani Mokwena si ameondoka hivyo hivyo kwa sababu ya kutoelewana na Flemming Berg ambaye ndio mkurugenzi wa ufundi pale. Kwa hiyo mchezaji akiletwa kwa mfano na kiongozi mkubwa kwenye timu atacheza, labda awe ni mchezaji wa kawaida ashindwe kuimpress kila mtu, anaona kabisa kwamba bwana huyu uwezo wake ni mdogo. Kwa hiyo baada ya hapo akatolewa kwa mkopo, amecheza Sekhukhune United. Sekhukhune United ni kama unavyoweza kuwaona Pamba kwa hapa Tanzania. Sio timu kubwa, lakini pia sio timu ndogo pase, ni mid table club ambayo mara nyingi huwa inanufaika na wachezaji wanaoenda pale kwa mkopo. Kwa mfano kuna yule midfielder ambaye alisajiliwa na Pirates ameondoka sasa hivi, Sipho Mbule. Wakati akiwa ni mchezaji wa Mamelodi Sundowns, misimu miwili alicheza kwa mkopo pale Sekhukhune. Wenzetu kidogo, kwa mfano hapa Tanzania, mimi nimekuwa nasema mchezaji kama Chasambi, angalia anataka kuondoka Simba sasa hivi, pengine angekuwa amecheza kwa mkopo sehemu, maybe value yake ingekuwa bado juu, sasa hivi ndo angekuwa anarudi Simba kwa matumaini ya kucheza.
Makubwa.
Kwa hiyo he is a good player. Historia ya kwamba alikuwa Sundowns pale na hakuweza kukaa kwa muda mrefu haizungumzi chochote kuhusu uwezo wake, lakini mwisho wa siku atacheza na tutaona kile ambacho anakifanya.
Okay. Sasa anacheza eneo gani Ashrafu jamaa?
Ni winga wa kushoto.
Upande gani? Kushoto. Okay.
No, ni winga ambaye anaweza, unajua these days
Anatumia mguu gani?
anatumia zaidi mguu wa kulia, lakini ana uwezo wa kucheza nafasi zote, kushoto na kulia, na nafasi ya attacking midfield pia.
Okay, maana nilikuwa nataka kuangalia, nahisi sio kwamba inaweza ikawa labda ni tunasema ni mchezaji ambaye anaenda kumchallenge, yani set aura pale.
Yeah, ana uwezo wa kuchallenge winga zote mbili kwa sababu uwezo uko nao na
Lazima kuna eneo ambalo ni special zaidi. Yaani lazima tujue hicho kitu kwamba kuna maeneo ambayo anacheza vizuri zaidi.
ndo kushoto. Yes, ndo kushoto.
Kushoto.
Ambapo yuko nani kule?
Winga kushoto.
Ndio yuko Aniset.
Ndio Anicet.
Anicet Aura ndo anacheza huo upande. Kwa hiyo ni changamoto mpya pia kwake kwa Anicet Aura.
Ulisema ni winga wa namna gani?
Kwani kuna mawinga wa namna gani?
Wapo wa kizamani.
Kuna orthodox, kuna watu ambao wanapenda sana kukumbatia chaki, kuna watu
Okay, nafikiri Amna hayo kwamba kuna winga wa kizamani na wa kisasa ni maneno tu ya watu ambayo mara nyingi huwa hayana maana sana, kwa sababu
Kamanda, kuna mawinga kama kina Ryan Giggs. Yaani Giggs atakupigia cross nyingi tu kuliko jinsi ambavyo atafunga. Kwa hiyo lakini
no, lakini alikuwa anafunga, yani alikuwa anafunga, ni vile kwamba Timu aliyokuwa anacheza Ryan Giggs, yeye hakuwa primary goal scorer, lakini pale ambapo alikuwa anahitajika kufunga, huo uwezo alikuwa nao. Na Ryan Giggs hakuwa winga tu peke yake, alikuwa attacking midfielder mmoja mzuri sana.
Sawa kamanda, sawa kamanda. Na Ashrafu, wakati unaelezea sifa zake hapo, mbona kama unaogopa?
Umeelewa?
Naogopa nini?
Unaogopa nini? Na kama mchezaji unataka kusema ni winga wa kizamani anakimbia mpaka kwenye kibendera, sema tu.
Sasa naogopa nini? Sasa naogopa nini? No. Twende taratibu. Nafikiri wote tumemsikiliza Dube hapa kabla mimi sijaongea. Unaelewa? Umbea ni winga zaidi ambaye ni ana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi, sio kufunga yeye.
Ndio. Ndio.
Unaelewa? Ana operate zaidi pembeni kuliko kucut inside kama ambavyo mawinga wengine sasa hivi ambao au tunawaita modern winger wana operate zaidi, unaona ndani wanafunga sana wakina Anicet Oura. Huyu ni winga ambaye mara nyingi zaidi utamkuta pembeni zaidi, sio yule ambaye utamuona zaidi sana anapenda kuingia ndani, lakini pia ni mzuri kwenye 1v1. Hiyo 1v1 yes, yuko vizuri.
Ah, okay. 1v1 hiyo.
Ana speed kweli kweli yani, ana energy kweli kweli.
Ndio.
Ni moja kati ya wachezaji ambao huwa hawachoki yani.
Ah, okay.
Sio wale wachezaji ambao ni kirahisi wanachoka, ameenda mara moja amerudi amechoka. Kwa hiyo ni mzuri zaidi kwenye cooperate pembeni, anatengeneza assist za kutosha kuliko kufunga.
Na umesikia hapo assist, maanake kama mtu anaweza kuwa na assist zaidi ya 10.
Mfano nisikilizeni sasa.
Ndio.
Mimi takwimu za huyu jamaa nimezifuatilia.
Ndio.
Ndio maana Ashrafu nikakuuliza unamuona ni aina ya winga gani, kwa sababu kwanza msimu uliopita Sekhukhune amemaliza nafasi ya 5. Alafu kijaribu kumwangalia jamaa ametoa assist 6, hajafunga bao lolote katika michezo 27.
Yes, ndio hicho ninachokizungumza.
Umeelewa? Na anacheza huko kwa kushoto ambako Aura ndo anacheza. Ndio maana nikakuuliza huyu ni winga ambaye ni wa namna ipi? Lakini nashangaa jinsi ambavyo unajibu ndugu yangu ni kama una wasiwasi na majibu yako.
No. Na sasa nini? Kwa sababu si ndio kitu ambacho tunakizungumza kwamba sio winga ku Okay, sawa.
Inawezekana wao ndo wana wasiwasi.
Unasikia? Nimetoka kuzungumza hapa kwamba hao ambao tunaoita modern winger wanafunga sana nowadays. Unaelewa? Au akina Salah, akina Doku, akina Lamine Yamal, akina Rafinha.
Usimpeleke huko jamaa.
Sijui unaelewa? Yani natolea mfano wa mawinga ambao ni worldwide.
Na sahihi, huko sahihi, ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Ambao wanajitahidi sana kuingia ndani, huku pembeni wanawaacha ma full back zaidi na impact zao.
Na impact zao ndio. Ndio.
Huyu ni winga ambaye ni wa kutengeneza zaidi kuliko kufunga. Kwa hiyo mtu asitarajie magoli zaidi kutoka kwa huyu mtu. Sio kwamba hafungi, atafunga. Ndio maana nilivyokuwa nazungumzia kwamba ni winga wa kizamani, ni wale mawinga ambao wao wakifika pembeni ni wanamwaga mtungi kwenda ndani. Yaani sio winga ambao utatarajia kwamba atakati inside ataenda kufunga. Na sizungumzi kwa sababu natakiwa kuzungumza.
Ndio.
Nazungumza kwa sababu nimefanya tafiti na ukiangalia numbers unaona ni winga zaidi
Ndio.
Upo sahihi.
ambaye anatengeneza zaidi kuliko kufunga.
Juma.
Rudi msimu uliopita, nitajia hao mawinga wa Simba wanaoplay pembeni. Wamefunga sana. Inawezekana magoli hayajafika 10 lakini wanafunga na unaona mara nyingi wanaoperate inside huku pembeni
Wamefunga sana.
Sasa huyu Keletso huko msimu ambao amefunga magoli 10.
wanawacha.
Kwa hiyo kufunga anaweza.
Yes, it happens, lakini uchezaji wake sio winga ambao utamuona zaidi anakati inside.
Msimu wa mwisho wa Keletso kufunga goli 10 Juma ilikuwa ni 2023 24
23, 24.
Leo hii ni
akiwa na Upington City. Lakini msimu juzi
Kwa hiyo kufunga anaweza.
huyu hana tofauti na kiuchezaji, lakini hana tofauti na
Kibu.
Kibu.
Yani uliushai kumuona wale akina Kisinda wale mawinga wa namna ile, Kisinda, Jizazi Morocco wale ambao wanaoperate zaidi kule pembeni na wana speed kweli kweli yani.
Wakina Said
Kwani
Mabeki kazi wanayo.
Maulid.
mimi Ashraf unanipa shida kuniambia ninapokusikia ukisema winga ana operate zaidi pembeni. Kwani winga ana operate zaidi wapi?
Yaani anachomaanisha ni kwamba
Yani kamanda ni
Mpaka anaitwa winga.
okay, labda Ashraf anachojaribu kulenga ni hiki kwamba kuna mawinga ambao wanapenda sana kukimbilia mpaka kwenye mstari wa mwisho wapige cross.
pembeni lakini
Alafu kuna wale mawinga ambao hawamalizi, hawafiki kwenye byline, wanaingia ndani, ndio mawinga sasa hivi inverted wingers.
Haya sasa unajua hayo, yani hayo ni mazingira tu ya mchezo yani yalivyo.
No, kamanda, mchezo si una evolve kamanda.
Kwamba kuna yani winga no.
Football si ina evolve.
Winga kazi yake ni kutafuta nafasi. Sawa? Nafasi yani kwenye mechi ilivyo, kuna wakati wewe unaweza ukacheza na fullback ambaye anakukaba zaidi, yani man to man, kwa hiyo inabidi uingie ndani. Ni mchezo ndio umekufanya yani mazingira ya mchezo yamefanya uingie ndani. Hiki kitu sijui watu wanasema inverted winger, inverted winger ndio mchezaji gani?
Wakina Buba, wakina Inverted.
Kwa sababu yani ni kawaida, yani
Kamanda,
Buba ni
hiyo ni njia tu ya mchezo kwamba nafasi watu wakikaba huku utatafuta nafasi utaingia ndani.
Kamanda, mimi labda nahisi
Lakini pia utatekeleza kile ambacho kocha wako amekuelekeza.
Okay.
kamanda, football ina evolve na nafikiri unaelewa hicho kitu. Mawinga wa zamani na winga wa sasa hivi ni tofauti. Yaani mawinga wa zamani unaweza kukuta winga anatumia mguu wa kulia anacheza upande wa kulia, kwa sasa hivi ni wachache. Maana yake ni kwamba yani winga ambaye anacheza kulia na anatumia mguu wa kulia ni kwamba namalizia basi.
Kwa mfano
Okay.
Yaani huyu unampa room ya kucheza zaidi pembeni, lakini winga ambaye mawinga wa sasa hivi tunawazungumzia kamanda, ndio hawa mawinga ambao tunao sasa hivi, kwamba anatumia mguu ambao ni opposite na upande ambao anacheza ili apate nafasi ya kuziona nafasi, atengeneze nafasi na aone goli.
Okay. Kwanza kabisa hata hicho ulichokisema kwa mawinga mwenye mguu wa kushoto
Sasa mtu
Cheza kulia.
kucheza kulia, zamani kilikuwepo pia. Sio kwamba ni kitu ambacho kimekuwa invented sasa hivi. Umeelewa? Yaani hiyo ni kawaida kwamba wewe your strong shooting foot ni mguu wa kushoto. Kwa hiyo utachezeshwa kulia ili upate nafasi ya kuingia ndani kutumia huo mguu wakati wa kufunga. Ni mechi tu inavyokwenda, ndio mchezo ulivyo. Kwa hiyo sio kwamba eti zamani ilikuwa inatokea afu sasa hivi haitokei.
Kwa hiyo kama
Sio kweli hicho.
sawa sawa.
Alright, nikija kwako Evans, kama huyu winga anatengeneza magoli, kwa utengenezaji wa magoli sio tatizo kwa Keletso, sio?
Sio sana kwa sababu kama ana michezo 34 msimu uliopita ametoa 68
Kuna zingine
Inawezekana kwa sababu nimeona chance created ana almost 70 na.
mashindano yote.
Kwa hiyo kwenye kucreate inaweza isiwe changamoto. Zinatumikaje? Ni nafasi za aina gani?
Ndio ilikuwa swali langu kwamba Simba wakati wanamuongeza winga na kuna mawinga pia wapo pale ambao tumewaona msimu huu wanahitaji kupata striker mzuri sasa ili Keletso kama nasubiri nimalize tutakuja, ili Keletso anapokuja na anakwenda kutengeneza nafasi, basi hizo nafasi ziwe magoli sasa.
Kwa mfano
Na mimi ndo kitu ambacho pia nilikuwa nafikiria.
Ndio.
Yaani issue sio kuwa na winga ambaye anaweza kutengeneza nafasi, kwa sababu nafasi zilikuwa zinatengenezwa.
Ndio.
Niliona interview ya Selemani, alikuwa anazungumzia mechi ya Mtibwa ambayo alikosa goli.
Ndio.
Akasema moja kati ya sababu ya wao kupoteza ubingwa na mechi ambayo itamuuma ni ile mechi, ni kwa sababu ya kupoteza nafasi.
Ndio.
Sio timu haitengenezi nafasi. Simba inatengeneza nafasi nyingi sana. Matumizi ya hizo nafasi ndio imekuwa changamoto. Ukiangalia hata idadi ya magoli yanayofungwa na nafasi zilizotengenezwa kidogo inatia mashaka. Mimi kwa mtu kama Keletso kuongezeka kwenye timu ni kitu kizuri, kwa sababu tunaenda ku add number ya nafasi zinazotengenezwa, lakini kuwa kubwa.
Ndio. Kuwa kubwa zaidi. Ndio.
Yaani tuchukue hiyo 70 tuifanye tu ametengeneza nafasi ya 40 peke yake msimu mzima. Wakina Libasse, Anicet, Chama na watu wengine.
Ukawa na finishers wazuri, maana hizo nafasi magoli yatakuwa mengi.
Ukiwa na yes, magoli yatakuwa mengi. Kwa hiyo issue ni nafasi zinatumika vipi. Naamini kwenye kiwanja cha mazoezi kuelekea hii pre-season na hiyo tournament ya Kagame, inawezekana Coach Beka akaja na kitu kingine bora zaidi kuangalia namna gani wanaweza kutengeneza mazingira rafiki ya hizi nafasi zitakazotengenezwa kwa watu watakuwa wanapata nafasi ya kucheza, zinaweza kutumika vipi, namna ambavyo wanaweza kutengeneza njia ya mashambulizi yao isiwe ni wide tu anakocheza Libasse, anakocheza Anicet Oura.
Anise.
Kwa hiyo inawezekana ni mchezaji ambaye watu wanazungumza ni winga kibendera, wewe weka tuondoke, lakini impact ndo kitu kinachozingatiwa. Yaani wewe cheza unavyoweza, kama huna madhara mwisho wa siku haitusaidii chochote. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama ni changamoto sana. Issue ni nani ataenda kutumia nafasi.
Nafasi.
mimi nilikuwa nataka tuangalie takwimu zake na tuziangalie pia kwa kuzipa muktadha, sio tunazisoma tu hivi hivi katika njia ambayo mtu huwezi kuelewa.
Ndio kama takwimu zake ndio. Sawa. Ndio.
Kwenye eneo la chances created msimu uliopita, mchezaji aliyetengeneza nafasi nyingi kuliko wachezaji wote kwenye PSL alikuwa ni Relebohile Mofokeng. Alitengeneza nafasi 91, alishika nafasi ya kwanza. Mchezaji ukiingia kwenye top 5 ya takwimu kama hii, maana yake wewe ni mchezaji bora, sio? Keletso Makgalwa yeye alishika nafasi ya 5 kwenye hii takwimu.
Okay, akiwa na
Alikuwa na nafasi 44 ambazo alizitengeneza, na wachezaji waliokuwa mbele yake watatu wanatoka kwenye timu iliyotoa ubingwa ambao ni Rele Mofokeng, Oswin Appollis pamoja na Deon Hotto.
okay. Alitengeneza. Ndio.
Na mchezaji mwingine ni Sianda Zulu ambaye Sianda Ndlovu ambaye amesajiliwa Mamelodi Sundowns. Alikuwa anacheza Lamontville Golden Arrows ambako ametoka coach Manqoba huyu.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye takwimu kama hii amerub shoulders na wachezaji kama Rele Mofokeng, Oswin Appollis, mabingwa Sianda Ndlovu ambaye amekwenda Sundowns. Kwa hiyo he is a top player kwa kigezo cha takwimu hii moja tu.
Yeah. Kutengeneza. Ndio.
Tukiendelea mbele kwenye big chances created. Wa kwanza alikuwa Rele Mofokeng ana 15, Oswin Appollis ana 13. Huyu Keletso Makgalwa kwenye hii takwimu alikuwa wa 8.
Okay.
Tofauti yake na Mofokeng ni nafasi 6.
Nafasi ngapi alitengeneza?
Sababu Mofokeng ana 15, yeye ana 9.
Ndio.
Na tofauti yao kwenye assist ni 2. Rele Mofokeng ana assist 8, huyu Makgalwa ana assist 6.
Ndio.
Rele Mofokeng amekwenda USG ya Belgium.
Sawa.
Sawa. Tukija kwenye takwimu kwa mfano ya kwenye eneo la assists.
Ndio.
Kwenye eneo la assists kwenye ligi nzima
Ana assist 6.
ana assist 6 na kwenye ligi alikuwa anashika nafasi ya 6 kwenye hilo eneo. Mofokeng alikuwa wa kwanza, yeye na Deon Hotto walitai wakiwa na 8. Devin Titus alikuwa na 7, Siyanda Ndlovu alikuwa na 6 kama Oswin Appollis. Kwa hiyo amekuwa na assist, maana yake unaweza ukasema assist 6 ni chache.
Sawa.
Lakini tofauti yake na aliongoza ni 2.
Anaongoza na 8. 2.
Na one of the best players ambao anacheza mpaka Bafana Bafana na alikuwa rumored kwamba anaweza kujoin mojawapo ya klabu kubwa ni Oswin Appollis. Amemaliza naye na assist sawa. Sawa. Siyanda Ndlovu, another top player ambaye amesajiliwa na Sundowns kama mchezaji wao mpya, naye ana assist hizo hizo 6. Kwa hiyo kwa mujibu wa takwimu na nafasi aliyoshika na watu ambao amekuwa ana rub shoulders nao kwenye hayo maeneo, is a top player.
Dakika ni 48, bado tuko kwenye bonge la radio na nikwambie kabisa kabisa, ulitaka kusema jambo hapo?
Mimi niko sawa na ninataka kusema kitu kimoja kizuri sana, na hili ni swali ambalo nataka nikuulize Juma, na mtu ambaye anatusikiliza jiulize.
Ndio. Ndio.
Wewe unajikuta huna passport.
Passport ya kusafiria.
Hauna milioni 5 kwenye akaunti yako. Hauna mifugo.
Ish.
Kuku nini huna?
Hauna kitanda. Hauna sabufa.
Usije ukasema una godoro tu. Akada.
Bwana.
Afu wewe huna hata kadi ya mpiga kura.
Ndio.
Cha kushangaza zaidi huna Azam Pesa.
Una shughuli.
Wewe unafanya nini?
Una hata smartphone.
Una shughuli
Inawezekana hata smartphone una.
Wewe unafanya nini?
Una. Unaishije?
Kuna watu wanaishi kimazabe.
Sana sana.
Unajua Wahadzabe mimi nawaelewa sana.
Ndio, ndio.
Lakini wewe ni mtu ambaye unaishi kwenye cycle hii ya maisha ya kawaida, kila siku tunapishana nini?
Sasa na bora ukose hapo hata kipassport hapo, lakini uwe sasa hata nani?
Tunapishana. Huna Azam Pesa.
Una Azam Pesa? Upokee pesa na kutuma na kutoa.
Kwenda.
Sasa unamsemaje mtu ambaye ana passport alafu hajawahi kusafiri hata mara moja?
Bora huyo sasa kamanda, muda wote jambo likifika anaibuka.
Kamanda. Kamanda bana.
Lakini asante sana, watu waendelee kutumia Azam Pesa, lakini siku si nyingi tunawapiga wahudumu.
Azam Pesa.
Wahudumu hao waba.
Juma. Wasamee.
Ni wasamehe.
Usipige.
Siku si nyingi tunawakamata.
Kwa nini?
Ni ukienda ba sehemu tu ya starehe kwenda kunywa na umeenda hata watu wawili. Unajua tena maeneo kama hayo kamanda, mnaenda wawili na mwenzio pale.
Naam.
Au na rafiki yako Ashraf.
Achana na wa kiume, wa kike. Kamanda ukinyanyuka tu kwenda uani.
Unakuta wameondoa.
Hawaondoi. Ukinyanyuka tu, yani wale wahudumu wana macho jamani. Ukinyanyuka tu, kumbe wakati ule anakuhudumia kuna mtu yuko kule pembeni, yeye anaskani tu. Kashamwambia mhudumu hakikisha yule tumepata mawasiliano yake. Mtu wako huyo, na mhudumu hataki kuja, ukinyanyuka tu kashafika. Yule mtu kwenye ile meza amesema mpatie namba yako na bill zako zingine. Yani na wahudumu tumewatangazia mbadilike, tutawakamata.
Vita ni kubwa.
Kwa sababu mimi hata nikitoka huko nikirudi nitalipa kupitia Azam Pesa.
Wewe kabisa.
Na tutafanya kila kitu vizuri. Lakini kwa nini wewe ni kuzunguka tu kusubiri mtu akitoka?
Na mimi kuna swali nataka niulize.
Uliza kamanda.
Hivi kwa nini baa, unajua siku hizi baa za siku hizi hazina vinywaji vyenye vilevi peke yake. Baa siku hizi utakuta hata kuna kibanda pale kinatengeneza smoothie, au sio?
Soft drinks.
Lakini ukimwambia mtu naenda baa kunywa, akili yake inamwambia unaenda kunywa pombe, wakati inawezekana unaenda kunywa soda.
Sasa kwa nini?
Hata kahawa kidogo pale. Watu wabadilishe Sahi, ukimwambia niko bado anakutafsiri tofauti.
Baa nyingi kuna coffee shop siku hizi pia pembeni pale.
Kamanda, ba tunajua sio sehemu hiyo. Tunajua unachoenda kukifanya.
Dakika ni 51, tukiendelea kutumia Azam Pesa itakuwa tena burudani zaidi na
Na mimi vita yangu sana wahudumu. Wewe vita yako nimeelewa. Lakini mimi vita yangu na wahudumu na watu wa baa ni kutokuwa na namba, ilipa namba ya Azam Pesa pale.
Ndio. Ndio. Ya Azam, hilo ni kweli, ni kweli.
Yaani ninyi mnakuwa
Tena lakini hapa Sinza kuna baadhi chache nimeona Tabata ndo hawana sana. Baadhi ya Tabata tunaomba
wewe umeenda ngapi Tabata?
Umeenda ngapi?
Nimeenda kama baa 6 Tabata pale. Tunaomba kidogo muongeze kwa sababu mimi Ijumaa nahitaji vitu vitatu tu, pesa, location.
Sasa unajua huyu ana pikipiki, kwa hiyo foleni ile haimsumbui.
Wala inisumbui. Naweza nikaenda Tabata nikarudi Sinza nikaenda bezi ya chini.
Huo unaenda peke yako au Ashraf unambeba naye?
Ano, wakati mwingine mara moja Ashrafu kwenye hizo za Tabata aendi.
Ashraf unaenda naye Havana tu.
Yeye hapana tu pale chini.
Tabata sio sehemu salama kwa Ashraf. Mimi nakwambia.
Kule asiende.
Kule buku tu unapata za mpesa.
Bwana, tuendelee kusali, na unaposali imemfanya goalkeeper wa Simba Kasali amesali na anabaki kamanda.
Mimi nimependa sana hiyo.
Mimi niliwaambia
Nasikia wameshafikia pazuri kabisa Simba na
Simba hawana uwezo huo.
kocha Steve Barker hawezi kuwa alikuwa anamuona yule kipa alafu anawasikiliza nyinyi kwenye kipindi mnasema Simba wanahitaji kipa mwingine, alafu anaona mnasema kitu sawa sawa.
goalkeeper. Ndio.
Kasali watu walikuwa wanaangalia zaidi makosa yake kuliko save alizokuwa anafanya. Na mimi nilikuwa namtetea kila siku. Kwa hiyo nadhani wameona
Wewe unaunga mkono kabisa.
sana.
Evans msimu uliopita ni kama watu walikuwa kuna maoni tofauti tofauti kuhusiana na Kasali. Na msimu ujao atakuwepo. Wewe ulikuwa upande gani kwanza?
Mimi nilikuwa upande wa goalkeeper kubaki.
Okay.
Yeah.
Kwa nini ulisema baki?
Kwa sababu sio goalkeeper ambaye ana hizo mistake za kuigharimu timu kwenye level hiyo. Lakini kinachotokea ni kitu kimoja. Itakuwa ni nyakati ambayo unaenda kutafuta mtu ambaye anaanza tena kuja kujifunza.
Anaanza upya.
Yaani anakuja kuanza upya. Na ni kipindi ambacho Simba hawataki kuanza upya, wanataka kuendelea. Ingekuwa wanaruhusiwa kuwa na magolkipa wawili wa kigeni, hapo unajua ingekuwa ina make sense. Lakini goalkeeper ni mmoja tu. Kwa hiyo ilibidi wa riski.
Simba ni kama wamechoka hivi kila msimu kuwa na golikipa mpya, eh?
Inawezekana wamechoka na ni kwa sababu pia wanahitaji kuwa na goalkeeper mwenye quality. Lakini kitu kingine kizuri cha kujiuliza kwenye ligi yetu sisi, ukiwa na goalkeeper kama Kasali anacheza kwenye timu kama ya Simba, sio mechi za kuteseka. Yaani kuna mechi ambazo sio za kuteseka. Yaani hapo anasubiria kuona atapata purukushani ya kutosha kwenye mechi za Yanga, Azam, watu kama Singida kwa sababu ya quality.
Na kwenye hizo mechi ameshow up sana Kasali.
Yes, lakini hizi game zingine zote ni mechi ambazo wanazimudu Simba. Yaani goalkeeper kufikiwa inaweza ikawa ni mara 4 mara 5 kwenye mechi. Lakini hizi game zingine zote wao ndo wana dominate hizo mechi. Kwa hiyo sababu ya kutafuta goalkeeper mwingine kwangu mimi nilikuwa sioni sababu ya moja kwa moja. Labda ingetokea majeraha kama ambayo yametokea kwa Pinpin Camara nje na hapo, bado kwangu mimi ni goalkeeper mzuri.
Ni kweli Ashraf kwamba Kasali na Diarra hawajapishana sana kiuwezo.
Kupishana kwenye nini?
Uwezo.
Diarra yuko far better kuliko Kasari.
Kwenye
Far better, eh?
Yes, Diarra yuko far better kuliko.
Kasali anashika nafasi ngapi kwenye ligi ukimwangalia kwa magolikipa?
Sasa hivi anaweza akashika nafasi ya pili.
Sasa nakuwaje far better?
Kwa hiyo Simba walikuwa wanataka
Sasa kuna utofauti kati ya wengine waliopo nyuma yake.
kuna wewe hujui Juma kwamba
Kwani Juma huje kuona kwamba umefanya mtihani wa kwanza na 90 afu wa pili na 50? Hiyo huje kuiona?
Sasa inawezekana, lakini sasa Kamara inawezekana huo ufaa unaozungumzia ni kwa sababu ameshakaa sana kwenye ligi
Sasa ndio hiyo tu. Ngoja.
no, sio
yetu.
Kwanza kasha prove, sawa, Diarra kasha prove na
Kamara, Diarra unamaanisha.
Ndio.
tumeona kwenye misimu kadhaa ambayo ashaonyesha huo ubora ambao yuko nao, lakini pia hata wanapokuwa katika kutimiza majukumu yao wanapokuwa uwanjani, mimi naona Diarra na yes nyingi kuliko no ukikompare na Kasari. Mimi binafsi kama Simba wangeweza kupata golikipa mwingine ambaye ni bora zaidi kuliko, kwa sababu mimi ukiniambia Kasari na Pinpin Camara, mimi nitakwambia Kamara ni beta kuliko Kasari.
Ndio.
Mimi Ashrafu, sawa, nitakwambia kwamba Kamara alikuwa yuko beta kuliko Kasari.
Ndio. Better.
Sasa utaratibu hauruhusu kuwa na makocha, I mean magolikipa wawili wa kigeni, na sijui inawezekana wamefanya scouting pia, kwa sababu mimi tetesi ambazo nilishawahi kuzisikia ni tetesi ambazo zilikuwa confirmed na team kwamba pia ulikuwepo mchakato wa kumtafuta goalkeeper.
Magolikipa. Ndio. Ndio.
Sasa inawezekana pia unajua muda pia nao hautoshi kwenda kumpata goalkeeper mwingine, pia inaweza kuwa changamoto, na unahitaji pia top quality. At least huyu tayari kashaonyesha, mnaamua kwenda naye, yani kwamba huyu tushamzoea, tutajua namna ya kupambana pambana naye. Lakini kwangu mimi Simba alikuwa anahitaji kupata top goalkeeper ukikompare na Kasari.
Makosa ya Kasali ni mengi.
Kwa mfano hivi toka hata mimi nakubaliana na wewe kwamba Djigui Diarra is better than Kasali. Kwenye eneo ninalopingana na wewe ni kwenye far better, lakini sio mjadala huo. To be fair to Kasali, toka ameanza kucheza kwenye ligi hapa, yeye na Djigui Diarra tofauti yao ya kuconcede magoli imekuwaje? Labda
Ni sio tofauti kubwa sana.
Wewe umeona kwamba kauli yake ile ya far better, kwamba yes, hata mimi nakubali kwamba Diarra is better, lakini sio far better
Sasa kamanda.
No, tumsikilize kamanda anataka kusema.
kwa mujibu wa takwimu.
Sawa, yani sasa unajua hayo magoli hayo tunaangalia unafungwaje. Yaani kwenye huu tofauti unajua goalkeeper ili afungwe tunaangalia vitu vingi.
Okay.
Tuanze kuangalia leta
Kwa hisani yako mimi nitakuhesabia magoli 5 kwenye ligi, sawa? Kwa sababu uzuri rekodi zipo.
leta save,
No.
Sawa.
anza tuangalie save.
Sasa save kwenye ligi yetu kidogo, collectivity ya save kidogo haipo sawa.
Sasa huko ndo tunatakiwa tumwangalie goalkeeper.
Tuanzie kwanza kwenye wewe umesema nataka tuangalie hayo magoli 5 kafungwaje? Sawa, ni rahisi. Sawa, magoli 5 ambayo Kasali kafungwa, mawili ni yale ya dabi. Sawa. Moja amefungwa kwenye mechi ambayo Simba alishinda 2-1 na Pamba. Sawa, lile goli la Tegisi ambao huwezi kumlaumu Kasali. Sawa. Goli moja Coastal Union ambalo pia huwezi kumlaumu direct yeye. Sawa. Goli lingine ni kwenye mechi dhidi ya Namungo kwa penalty. Sawa, RTA Makame.
Kuna ile free kick alifungua.
Kwenye ligi kuna goli dhidi ya Pamba moja, Mwashinga, lile shuti lile unaweza uka-attribute kwake.
Na hiyo ya Pamba ilikuwa mbaya.
Kuna mechi dhidi ya Singida ambayo nayo ndio ni moja kati ya mechi alizo concede. Kwa hiyo ndio hizo mechi ambazo amefunga.
Sasa kamanda, mimi ninavyompima Kasari na Diarra naangalia vitu vifuatavyo.
Karibu.
Kwanza, namna ambavyo wanafanya save wakiwa langoni. Hilo namba moja.
Huo Kasali save afanye.
Ngoja nimalize kamanda. Namna ambavyo wanafanya save.
La pili.
La pili, namna ambavyo huyu mtu anapanga ukuta kama golikipa.
La tatu.
La tatu, namna ambavyo ana uwezo wa kufanya build up yeye kuanzisha kwa miguu yake.
Concession, okay.
Sawa? Yeye akiwa kama golikipa. Sawa? Lakini pia naangalia mentality ya kuwa kiongozi. Unajua unapokuwa nyanda unatakiwa uwe na uwezo mkubwa wa kuscan, kujua wapi nipeleke mali, wapi nisipeleke mali. Lakini kitu kingine
Sasa inahusianaje na uongozi? Sababu kupiga kuangalia wapi kupeleka mali ndio hiyo.
no, yes, no. Hapo nishatoka.
Umerudi kwenye build up.
Yani nilichokuwa nazungumza namna ambavyo una communicate, unawasiliana na wachezaji wako wanapokuwa kwenye pressure au wakiwa hana pressure, si ndio? Lakini pia kitu kingine ambacho mimi huwa naangalia, unatofautishaje kujua huu ni mpira wa kupunch, huu ni mpira wa kupaka mafuta.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.